Kujifunza ni jambo la kila mmoja wetu. Neno la Mungu hatutahitimu kwa siku moja. Biblia ni msitu mnene. Amen. Unaweza kuelewa kwa njia hii, usielewe kwa njia hii. Amen. Hatutoshelezwi hata siku moja kwamba sasa tumehitimu. Hata wafanyakazi serikalini kuna wakati wa kwenda kufresh akili zao kidogo. Unakuta mtu ameenda kuongeza tena masomo, ni mwalimu ameenda kuongeza tena elimu, pengine ni daktari anaenda kuongeza tena. Ameni. Kwa sababu kuna vitu vingine vinawezekana vimejitokeza havijui. Ameni. Hata mifumo ya kufundisha huwa inabadilika, kwa wanapata kozi za kuwasaidia zaidi. Ameni. Ndivyo ilivyo hata Mungu wetu, hatuachi pale pale. Kadiri uovu unavyozidi anatupa mbinu za kushinda uovu tena. Tuko pamoja kanisa? Amen. Tunaposema semina, sio semina ya mtu fulani, ni ya kwetu wenyewe. Na niseme ndugu zangu, nina mzigo mkubwa sana kwa ajili ya Waluteri na Wamoravian. Kama kuna watu wanapata darasa kupata madhehebu, wanaowasomba ni Waluteri na Wamoravian sana. Watu wakianzisha madhehebu, utakao kwenda kuwakuta kwenye madhehebu yanayoanza, wakuti mataifa ambao hawakubatizwa. Unaazimia wa na kwa sababu hawana la mtazamo mawili wa na upendo. Tuje kujifunza jua kwa kweli ni. Amen. Amen. Tunapoandaa semina tujikite kujifunza. Hata kama hutaki neno linaloitwa ulokole, sikiliza. Unaweza kukataa kila kitu, kumbe kingine ni kwa faida yako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na kuokoka sio kande za msibani kwamba zitachacha. Ukikataa wewe, sisi tuliokoka tunaendelea na ulokole wetu. Hatulazimishi. Amen. Tumlazimisha kuokoka. Kuokoka ni hali ya moyo. Kila alivyo yuko sawa, atakayejua Mungu huko huko mbinguni. Amen. Kwa ninaomba tusiwe tunakuwa na uvivu uvivu sana. Tujitahidi. Kusema kuna matamasha watu wanafurika kweli kweli. Kuna kwaya ngeni watu wanakesha mpaka asubuhi. Lakini usiwaambie kwenye kujifunza neno ni shida. Na hapo shetani anatupiga chenga kiurahisi sana. Amen.